Amekanusha madai ya kuwa wazazi watalazimika kuwalipia watoto wao wanaosomea shule za sekondari za umma kitita cha shilingi 53,554 kama karo kwa mwaka kuanzia mwezi Januari mwakani. Waziri wa Elimu Julius Ogamba ametaja ripoti hizo zilizochapishwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa za uongo.
Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameweka wazi msimamo wa serikali kuhusu ada ya wanafunzi wa bweni katika shule za sekondari za umma, akikanusha vikali ripoti zilizoibuka kwenye vyombo vya habari kuwa wazazi watalazimika kulipa shilingi 53,554 kwa mwaka kuanzia Januari.
Allocation. And thank you so much, Chief.
Akizungumza katika hafla ya elimu kaunti ya Kiambu, Waziri Ogamba amesema kuwa taarifa hizo ni za uongo na kwamba ada ya bweni katika shule za sekondari ya juu ya umma itasalia kuwa shilingi 22,244 kwa mwaka kwa kila mwanafunzi.
That's 1,420 per learner per year in primary schools. Kenya shillings 1,000, Kenya shillings 15,042 per learner per year in junior schools, and Kenya shillings 22,244 per learner per year in senior school.
Amesisitiza kuwa serikali imejizatiti kuhakikisha elimu inabaki kuwa nafuu na kupatikana kwa wote kama inavyohitajika kikatiba.
Boarding fees remains as has always been. Reports appearing in sections of the media today to the contrary are incorrect.
Aidha, waziri ametoa onyo kali kwa shule za umma dhidi ya kutoza ada za ziada au michango ya siri, akisisitiza kuwa ada zote lazima ziwe wazi na zifuate mwongozo wa sera za elimu.
The government has not revised the boarding fees payable by learners at any level, including in senior schools.
Sehemu za bweni zitaruhusiwa kutoza gharama zilizokubalika pekee na taasisi zitakazokiuka mwongozo huo zitachukuliwa hatua. Waziri Ogamba pia amewataka viongozi wa shule kuacha kuwatuma wanafunzi nyumbani kwa sababu ya kuchelewa kwa fedha, akibainisha kuwa Wizara ya Elimu inashirikiana na Hazina ya Taifa kuhakikisha fedha zinatolewa kwa wakati. Susan Locho, Runinga ya TV47.